Mbona unanifuatilia nyuma kila wakati? Nimeanza kukuona muda mrefu sana.
Hapana bro, mimi sikufuatilii. Anayekufuatilia wewe hapo nyuma yako.
Matutu, bado uko hai?
See you bro.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao.
Tangu useme tukupe masaa kadhaa, hujatupa mrejesho wowote mpaka sasa, na nyumbani ukurudi kabisa. Shida nini hasa ndugu yangu?
Benlee, hii kazi si mchezo. Inahitaji akili nyingi sana. Haihitaji nguvu wala pesa. Tunaweza tukatumia pesa nyingi na tusifike tunapohitaji.
Unataka kumaanisha nini? Mbona ushaanza kunichanganya?
Nilisema mnipe masaa kadhaa, nitaweka kila kitu sawa. Hivyo msiwe na wasiwasi. Hivyo tuendelee kuwa na subira kidogo, mambo yatanyooka.
Sasa hapa nyumbani kuna mgeni ametufikia, na ninataka muwe makini sana ili kusudi tusije tukaharibu mpango mzima.
Mgeni? Mgeni gani?
Simjui sana, lakini kinachotakiwa ni kwamba ajue mimi na wewe ni ndugu kabisa, yaani baba mmoja mama mmoja.
Kweli najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe.
Sawa.
Nimempa onyo, nimemweka wazi kabisa. Akichelewa kutimiza masharti yetu tena, tunamuua yule ndugu yake. Na nataka atambue kwamba huu sio mchezo, Mr. Jones.
Hata mimi nimetoka kuongea naye, anaonekana ananiamini sana. Ila nawaza siku akija kujua kwamba mimi ndo msaliti wake, hivi unafikiri atanifanyaje? Lakini namuona kama mdogo wangu. Ila sina namna.
Atajua mwenyewe. Kila mtu ana mwisho wake, Mr. Jones. Na huu mchezo tumeuanza, hatuwezi kurudi nyuma. Na kule sikumwekea chakula yule kijana. Hakikisha usilale bila kumwekea chakula yule kijana. Sitaki afe kabla muda wake haujafika. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo. Lakini Delila, unahisi mpaka lini tutaendelea kufanya hivi?
Mpaka pale tutakapopata tunachokihitaji. Baada ya hapo kila mtu atashika njia yake. Baadaye.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa, na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wana
Karibu sana Shenda. Kiukweli ningependa tuwe marafiki. Nimekupenda kwa jinsi ulivyo mpole na mkarimu.
Hata mimi nimefurahi sana kujuana na mtu mcheshi kama wewe Latina. Hii dunia ina watu wachache sana wenye moyo safi kama wako.
Asante sana.
Hivi huyu ni kakako kabisa kabisa?
Hapana. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kazi tu. Hata wewe ukiwa na nguo chafu, vyombo vichafu, naweza kuvisafisha na ukanipa pesa kidogo tu kwa ajili ya chakula.
Unamaanisha wewe ni dada wa kazi wa hapa? Unaishi hasa wapi?
Mimi natokea mkoa huu, nilikuwa naishi na mdogo wangu anaitwa Nurat. Lakini kwa sasa ametekwa.
Ametekwa?
Kwani nimesema ametekwa?
Huyu msichana Anaonekana ana siri nzito sana, ni lazima nitaifahamu.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao,
Delila, nimechoka kucheza hii michezo ya kipuuzi. Benlee ametoroka jana usiku, na ni watu wawili tu ambao mna siri za funguo za pale ofisini, ni wewe na Mr. Odemba. Hivi unaweza kuniambia Benlee yuko wapi?
Matutu, usinielewe vibaya. Mimi sijui chochote. Benlee sijamuona tangu jana asubuhi. Nilikuwa nyumbani kwangu, hata simu yangu ilikuwa off. Kwa sielewi.
Hebu nisikilize. Hakuna kitu ambacho nachukia zaidi katika hii dunia kama uongo, na kila nikisikiliza maneno yako naona kabisa yananuka uongo.
Matutu, kwa nini unanituhumu kila mara? Hivi unadhani kuna haja gani ya mimi kumficha Benlee? Na wakati mimi naye hatuna uhusiano wowote.
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Endapo nikija kugundua kwamba unahusika kwa asilimia hata moja katika hili, Delila, mimi nakuhakikishia kwamba utalipia.
Agnes, leo nahitaji unipe penzi lako tafadhali. Na mimi nitajihisi mwenye bahati sana kama nitapata penzi lako japo kidogo tu leo.
Shedrack, kiukweli siwezi kufanya hicho unachokitaka na haitakiwi kunilazimisha. Najua kuna kitu nilikwambia toka hapo mwanzo. Kama unahitaji kugusa mwili wangu, fanya hicho nilichokwambia.
Agnes, unamaanisha unahitaji nikuoe sasa hivi?
Si sasa Shedrack, nilikwambia hapo mwanzo sihitaji chochote, nahitaji ndoa, na kama huwezi, bora wachane na mimi.
Hivi Agnes, kwa nini unanifunga na masharti yako magumu Agnes? Unanipenda kweli?
Nakupenda Shedrack, lakini hata mimi najipenda zaidi. Sihitaji kuwa kama hao wanawake wengine ambao wapo kwa ajili ya kukufurahisha. Nahitaji mimi unifanye mwanamke mwenye thamani kwako, unipe heshima kama mke wako.
Sawa Agnes, nimekuelewa. Nitafanya kitu kwenye maisha yako.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine
Mambo.
Safi dadake, karibu.
Asante.
Ah, karibu sana. Yaani kama unavyoona hapa mizigo mipya kibao ndio tumetoka kufungua muda si mrefu. Hivyo nadhani ungechagua tuna alafu tuna ofa kwa wateja wetu wa mwanzo kabisa wanaongea kipindi tumefungua mzigo. Wake kuna discount. Kwa hiyo kuwa na amani. Ya, chagua maukali hapa tujue tunafanyaje.
Asante, najua unifahamu, lakini mimi sija hapa kununua nguo.
Kwa hiyo umekuja kufanya nini hapa?
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini nataka unihakikishie kuwa utanituzia hii siri. Sitaki mtu yoyote ajue kama nilikuja hapa.
Ni sawa kwa sababu mimi nadhani wewe hamna mtu anayekufahamu hapa. Kwa hiyo kuwa na amani. Alafu mbona nitia hofu na nini?
Kuna dondoo zako kuhusu wewe kumteka Benlee.
Kumteka Beni?
Ndiyo, lakini kabla hujapaniki, nataka ujue kitu.
Yule mliyemteka sio Benlee. Ni rafiki yake tu alikuwa anafanya naye kazi. Anaitwa Abel.
Abel. Hichi kitu hakiwezekani. Maana Abel kivipi sasa?
Hii hapa ni picha yake halisi ya Benlee. Na mpaka anapokaa sasa hivi mimi napajua.
Lakini hivi wewe dada, unajua unachokizungumza wewe? Hivi unajua jambo lina hatari kiasi gani? Na umejuaje kuhusu yote haya?
Kwa sababu mtu uliyemtuma kufanya naye kazi ni mtu ambaye nimemlea mimi mwenyewe.
Mshika. Kwa hiyo unataka kusema kwamba Benlee yuko hai?
Yeah. Amenifuata, amenielekeza kila kitu. Kwa sasa Benlee yupo makini zaidi unavyofikiria. Na usipofanya maamuzi huenda akapotea mazima kabisa.
Sawa, nimekuelewa. Asante. Black. Vijana wote nilioamini wameniangusha na kuniaibisha. Na mbaya zaidi, inasemekana kwamba yule tulomkamata sio Benlee. Benlee halisi yuko nje anaishi.
Sio Benlee? Unamaanisha nini sasa Matutu?
Ninachokimaanisha ni kwamba yule anaitwa Abel. Kuna mtu amekuja hapa na amethibitisha hilo. Hivyo basi, mimi nilikuwa nahitaji kazi ya kumtafuta Benlee ianze mara moja. Na apatikane kwa gharama yoyote ile. Awe hai au amekufa, inabidi apatikane.
Sawa, basi ndipo kazi yangu inaanza rasmi. Lakini niingizie kwanza mazingira yangu kwenye akaunti yangu. Bila hivyo siwezi kuingia kwenye mitandao yao wala kufuatilia vichwa nilivyoweka alama. Nikipata kila kitu naanza kazi yako muda huu Matutu.
Sawa. Wewe anza kazi tu. Mazingira yako utakuta kwenye akaunti yako.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine
Shem, mimi usipumzike kwanza. Hii safari yako unaweza ukaenda hata kesho. Pumzika kwanza.
Hapana Omaina, siwezi kukaa kimya bila kujua namna ya kumpata Abel. Tukichezea muda hawa watu wanaweza kupoteza maisha kweli. Lazima niende sasa.
Ben, sijui kwa nini sitaki wewe utoke leo. Moyo wangu ni mzito. Nahisi kitu kibaya kitakutokea. Safari yako ya leo inanipa hofu isiyo ya kawaida. Shem, tafadhali.
Usijali shemeji, nitakuwa salama na kila kitu kitakuwa sawa. Narudi.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi. Mama alinifundisha kuishi kwa heshima, lakini njaa ilinifundisha kuuza ukimya. Sauti ya Rafaeli ndiyo rafiki yangu sasa, inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika, kwa sauti.
Samahani Omaina, sehemu niliyopo ninashindwa kujibu hicho ambacho umeniuliza, lakini nikifika nitakutafuta.
Bado hujui tu Benlee. Tambua unatembea na kifo chako.
Wewe mbona unanifuatilia nyuma kila wakati? Nimeanza kukuona muda mrefu sana.
Hapana bro, mimi sikufuatilii. Anayekufuatilia wewe hapo nyuma yako.
Matutu, bado uko hai?
See you bro.